Zaanza kugawa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo. Kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu MMC wilayani Mvomero yaagizwa kusimamisha uzalishaji hadi itakapowalipa fidia wananchi. Zaidi ya wakazi 2,000 wa mji wa Lagangabilili wilayani Itilima wapata maji safi na salama.
Nashukuru sana Rais wetu Magufuli.
Takribani watu milioni 20 wanakabiliwa na njaa nchini Yemen. Na katika michezo na burudani, serikali ipo katika mchakato wa kurasimisha sekta ya utamaduni ili ichangie katika pato la taifa. Wasomaji wako siku huu ni Flora Mwano na Sam Mahela.
Bila shaka ujambo mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania, shukrani sana kwa kututazama na kuamua kutazama televisheni ya taifa. Leo ni Desemba 11, 2018. Karibu katika taarifa yetu ya habari, tukujuze yale ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Katika habari za kitaifa tunazo habari za mataifa mbalimbali, habari za biashara na uchumi, lakini pia tunazo habari za michezo na burudani. Mimi ni Sam Mahela, mwenzangu ni Flora Mwano. Flora Mwano, pengine tujuze kwa wale ambao wanatufuatilia nje ya luninga zao, wanaweza kutupatiaje kupitia app yetu?
Wanatupata kupitia app ya TBC Live na sasa mambo ni rahisi kabisa kiganjani mwako, TBC popote.
Ndio, ndio.
Na mtazamaji, karibu sana na moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa. Zoezi la utoaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo maarufu machinga limeanza jijini Dar es Salaam huku likionyesha mafanikio makubwa.
Katika awamu ya kwanza wajasiriamali wadogo 1,000 wamepatiwa vitambulisho hivyo katika wilaya Kinondoni na Ilala, huko matarajio ni kuwafikia wajasiriamali zaidi ya 15,000 kila wilaya. Taarifa ya Tausi Saidi nasoma studio na Kulthum Ali.
Siku moja baada ya Rais John Magufuli kutoa agizo kwa wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo ambavyo vitawawezesha kufanya biashara bila ya bugudha. Hii leo wakuu wa wilaya za Kinondoni na Ilala wameanza kutoa vitambulisho hivyo. Agizo hilo limeanza kutekelezwa katika ngazi za wilaya, ambapo katika wilaya ya Kinondoni likiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Daniel Chongolo wamezindua kwa kuwasajili na kugawa vitambulisho hivyo kwa wafanyabiashara wadogo 500. Akizungumza na waandishi wa habari, Chongolo amesema wilaya yake imepanga kutoa vitambulisho 18,000 ili kuwafikia wamachinga walioko katika manispaa ya Kinondoni.
Zoezi hili ni zoezi bora kwa sababu litaenda kusaidia kuwa na uhakika wa kufanya biashara kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo katika maeneo yale ambayo tumeyapanga na kwa uhuru bila kusumbuliwa, badala ya kila siku mgambo kapita kachukua hiki, mgambo kapita kafanya hivi.
Hakusita kutoa tahadhari kwa wafanyabiashara wakubwa watakaobainika kufanya udanganyifu kwa lengo la kukwepa kodi.
Atapobainika mfanyabiashara mkubwa amechukua vitambulisho ili kuwapa watu wanaowapatia bidhaa kuuza nje, tutachukua hatua kwanza kwa udanganyifu, lakini pili kwa walioshiriki udanganyifu.
Zoezi hili pia limeendelea katika wilaya ya Ilala ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema, ambaye amezungumzia mafanikio waliyoyapata.
Na sisi bahati nzuri sana tumeweza kulianza leo rasmi kwa sababu tulikuwa tunayo database tayari. Tulikuwa tuna database ya wamachinga 6,225 ambao walikuwa wameshajiandikisha na ambao tulikuwa tunajua wanafanya wapi biashara zao, mtaji wao ulikuwa ni kiasi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hao wengine wapya sasa ambao watakao kuwa wanakuja, tutaanza kazi hiyo hiyo, tutawaandikisha kama kawaida, lakini pia tuangalie mtaji wao ni kiasi gani, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema ambao wanakuwa na zaidi ya milioni 4 wasipewe vitambulisho.
Kisha akatoa tahadhari kwa wafanyabiashara wadanganyifu.
Kwamba uaminifu ni kwamba kweli mimi nafanya biashara ambayo iko chini ya milioni 4. Na sisi tukija kugundua kwamba wametudanganya, tutachukua hatua za kisheria, na hasa kama kuna mtu mwenye duka anafunga duka lake ili kuwapa machinga kumfanyia biashara, na yeye pia huyo tutamchukulia hatua, kwa sababu na yeye aliingia akapewa leseni ya kufanya biashara. Sasa asitafute shortcut ya kwamba hataki kulipa kodi akafanya hivyo.
Je, wafanyabiashara wadogo wanazungumziaje kuhusu utoaji wa vitambulisho hivi?
Unapolipa 20,000 ambao yani utafanya biashara kwa uhuru, hakuna atakaye kusumbua, hakuna atakaye kubuguzi, tofauti na jinsi ambavyo kama machinga tulikuwa tunalipa kila siku ushuru 500 500. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka mzima miezi 12 kwa 20,000 ni kitu rahisi, ni kitu kizuri ambacho rais ametusaidia sana, si wafanyabiashara wa hali ya chini.
Tumelipokea vizuri, tunalishukuru hata Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotuletea.
maana tuna imani tutakuwa na amani katika eneo letu tunafanyia kazi.
Wamachinga tunafanya kazi kwa furaha, wamachinga tunalala mitaani, tunajitawala, hakuna bughudha, tunasomesha watoto kwa ajili ya biashara ndogo ndogo hizo.
Tuwe wazalendo. Ni neno dogo lakini neno kubwa sana kwa sisi wamachinga ambao tunatakiwa tulitafsiri kwa mapana. Tunatumika na baadhi ya watu. Ndio maana alisisitiza tuwe wazalendo.
Hapo jana Rais John Magufuli aliwaagiza wakuu wa mikoa nchini kutoa vitambulisho maalum kwa wafanyabiashara wadogo ambao wana mtaji wa chini ya shilingi milioni 4 vitakavyowawezesha kufanya biashara zao kokote nchini. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.
Shukrani sana Kulthum. Mtazamaji, moja kwa moja tutoke jijini Dar es Salaam tuangazie taarifa nyingine kutoka mkoa wa Simiyu. Tunaambiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amewahakikishia wajasiriamali wote wadogo kupata vitambulisho vilivyotolewa na Rais John Magufuli na kuwataka wakuu wa wilaya na maafisa biashara kusimamia zoezi la ugawaji, huku akionya dhidi ya udanganyifu wowote.
Mtaka amesema hayo wakati akikabidhi vitambulisho vya wajasiriamali wadogo kwa wakuu wa wilaya za mkoa huo wa Simiyu. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Pasco Michael.
Ni zoezi la kukabidhi vitambulisho vya wajasiriamali kwa wakuu wa wilaya linafanywa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, lengo likiwa ni kuwatambua wajasiriamali hao kupitia vitambulisho ambavyo vitawasaidia kutobuguziwa wakati wa shughuli zao. Mtaka amesema kuwepo kwa vitambulisho hivyo vitajenga udhubutu na ujasiri na kuwaibua wajasiriamali wapya, na mkoa wa Simiyu umejipanga kuwafikia wajasiriamali wanyonge kama walivyokusudiwa na Rais John Magufuli.
Kama serikali tumejiandaa kuainisha kila mtu anachokifanya, mahara anakokaa, historia yake ya nyuma ya biashara. Maana asije akaibuka tu mtu asubuhi amekuja kuomba kadi, kesho anaanza kuuza electronics barabarani, anasema mimi ni machinga. Kwa haya yote sisi kwenye kamati ya mkoa na kamati zetu za wilaya tumeyazingatia kuhakikisha kwamba mlengwa aliyelengwa na Mheshimiwa Rais anafikiwa.
Kwa upande wao wakuu wa wilaya na wenye viti wa halmashauri za wilaya wakipokea kadi hizo wamesema zitawafikia walengwa waliokusudiwa, hakutakuwepo na udanganyifu wote katika zoezi hilo.
Tutavigawa kwa makini kabisa, hakuna mtu yoyote ambaye atapata kitambulisho ambaye hastahili, na anayestahili atapata bila wasiwasi wowote.
Naomba niahidi kwamba kubuguziwa sasa mwisho, lakini hakikisha kwamba unapata kitambulisho cha ujasiriamali.
Sisi kama halmashauri hatuwezi kuwabuguzi machinga, na tutaendelea kuwatengea maeneo na hasa kuwapa ushirikiano katika wanapofanya shughuli zao.
Watakuwa wanatambulika, hata wakitaka kujipatia mikopo wataipata kwa urahisi zaidi.
Baadhi ya wajasiriamali wamemshukuru Rais kwa vitambulisho hivyo ambavyo vitaondolea adha waliokuwa wakiipata.
Tukio la leo limenifurahisha sana mimi peke yangu kwanza binafsi, lakini kwa wajasiriamali wote tumepewa hatua moja kwenda nyingine kufanya biashara yetu kwa ujasiri. Maana wengine walishindwa kufanya biashara kwa sababu wanaogopa kodi.
Nimelipokea hili kwa furaha kubwa kwa sababu inatupatia hamasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Tunaweza tukaanza kwa kidogo, lakini baadaye tukafanya mambo makubwa.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Huko mkoani Iringa, wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katika soko la magari mabovu lililopo manispaa ya Iringa wameiomba manispaa hiyo kuboresha mifereji ya maji inayokatisha karibu na soko hilo ambayo hujaa maji wakati wa mvua na kuharibu mali zao.
Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wafanyabiashara hao wamesema ubovu wa mifereji hiyo umechangia soko hilo kutotumika na biashara kufanyika nje ya soko. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Makalinga kutoka Iringa.
Hii ndio hali halisi ya soko la magari mabovu kwa sasa ambalo limetelekezwa huku likiwa halijafanyiwa usafi kwa muda mrefu. Wafanyabiashara wanasema juhudi za kuwashawishi wenzao kufanyia biashara ndani ya soko zimegonga mwamba kutokana na ubovu wa miundombinu yake.
Na hapa pako juu, kwa hiyo maji yanakuwa ni mengi sana ambayo yanashuka, mvua ikiwa kubwa yanashuka, na akishuka hapa yanakosa balance, yanakuwa ni mengi zaidi kupita mfereji uliopo hapa ni mdogo. Kwa hiyo na sasa yanaingia sokoni. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukawa tunaweka matenga kama vile tunaona vile. Tunaona bora tuweke hapa nje kuliko pale ndani, kwamba je, ikinyesha mvua matenga unakuta yanaloa maji, kwa hiyo nyanya zinaoza.
Tatizo la soko hilo kujaa maji limetua mezani kwa mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela, ambaye amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 4 kama mkopo kwa wanachama 40 wakiwemo wanaofanyia shughuli zao kwenye soko hilo.
Si wenyewe pale maji yakijaa yanakaribia kufika mpaka kwenye meza, yani hata usalama wetu ni shida. Alafu kitu kingine, yanahama kwenye barabara, yanafuata nyumba za watu.
Kasesela anasema atawasiliana na manispaa kuhakikisha soko hilo linaboreshwa na kuendelea kutenga maeneo mengine ya kufanyia biashara.
Tumefanikiwa kufungua gulio, lakini halitoshelezi kwa ajili ya nyie kufanya biashara kila siku. Gulio linafanya siku moja, lakini bado mama ntilie hapa hawana maeneo ya kufanya biashara.
Viongozi wa mtandao wa wamachinga wa mkoa wa Iringa wamesema fedha zinazokopeshwa kwa wamachinga hao 40 ni sehemu ya kampeni yao ya kuwakwamua wamachinga hatimaye waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Lau zikaenda zikabusti biashara yao, kwa wanaporejesha zitasaidia kukopesha watu wengine tena, huku tukiendelea kuomba kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akatusaidia huko mbeleni, whether serikali kwa kuchukua ile mikopo yetu ya 10% ya jimbo ya, lakini pia mfuko wa rais ambao pia tumekuwa tukiambiwa sana.
Ni kweli tumeambiwa tufanye biashara bila kubuguziwa, lakini kwa utaratibu, kama waziri mkuu anavyosema, anasisitiza utaratibu.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Shukrani sana Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe Juma Ilando ametoa siku 3 kwa mkazi mmoja wa kata ya Kaloleni kubomoa ukuta aliojenga na kuharibu miundombinu ya barabara.
Ilando ametoa agizo hilo la kubomolewa kwa ukuta unaodaiwa kusababisha uchafuzi wa maji ya mto uliopo katika eneo hilo unaotumiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ines Tobias ana taarifa zaidi kutoka Songwe.
Mkuu wa wilaya ya Momba Jumaa Ilando, ambaye anafanya ziara ya kukagua shughuli za maendeleo katika kata ya Kaloleni, amesema baadhi ya wananchi wanajali maslahi yao binafsi bila kujali athari kwa jamii inayowazunguka. Ilando amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaotuhumiwa kukiuka taratibu na kanuni za sheria.
Zimefuatwa, ila kwa sababu ya ujeuri ndio maana leo unaona tumeamua kutumia namna nyingine. Lakini hatua zote tulishampa stop order, tulishamkataza kwamba hakuna aliyo juu ya sheria kwanza. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakiuka sheria za Tanzania hii kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa, sheria itachukua mkondo wake. Ndio maana hapa sasa hivi tayari tumeshawakabidhi kwa watu ambao wanahusika nao kwa maana ya polisi.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Kaloleni wameelezea madhara yanayosababishwa na ujenzi wa ukuta huo ambao wanadai kuwa mmiliki wake hakufuata taratibu za matumizi sahihi ya ardhi.
Kwa sababu haya maji ya custom hayatoki custom tu, yanatoka juu kule sokoni kabisa. Sokoni juu kule kabisa ndio yanakunja huko. Kinyume cha hapo wayakunje yaende custom.
Ujenzi wa hii nyumba na huu ukuta umezuia maji kufuata mtiririko. Maji yamehama sasa kwenye mtiririko wa kawaida, yanaenda kwenye barabara, yanaathiri barabara, yanaathiri pia daraja.
Lakini kwa hili daraja kama unavyoona, sehemu inaulio ni kwenye wingu, sio inaubeba mzigo. Zile wingu, yani masikio ya pembeni ndio kwenye shida. Kwa kwenye yale masikio tutaimarisha, baadaye yale maji hatapita tena pale, yatapita kule pembeni baada ya kujenga mfereji. Kwa hiyo daraja itakuwa safi kabisa. Na
hapa naweke alama inayotakiwa.
Kutoka hapa wilayani Momba mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Waziri wa Madini Doto Biteko ameiagiza kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu MMC inayofanya kazi katika kijiji cha Mangae na Mtipule wilayani Mvomero mkoani Morogoro kusimamisha uzalishaji hadi hapo watakapokamilisha taratibu za kisheria za madini ikiwemo kuwalipa fidia wananchi walioondolewa katika eneo hilo.
Naibu Waziri Biteko ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara ya kukagua shughuli zinazofanyika katika mgodi huo ambao umebainika kufanya uchimbaji wa madini kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ziara ya naibu waziri wa madini Doto Biteko ya kukagua mgodi wa uchimbaji dhahabu unaomilikiwa na kampuni ya MMC uliopo katika kijiji cha Mangae na Mtipula wilayani Mvomero, ambapo hapa anakutana na wananchi wenye malalamiko dhidi ya mwekezaji huyo.
Niame na nyumba bati napewa niende nikakwe kwenye miti bila kujengewa nyumba, ni halali kweli?
Mimi sijawahi ona hayo. Kwa kweli tumenyanyasika vibaya sana. Sisi ndio tuliokuwa ndani ya mgodi huu wa Mangae.
Mashamba yote yametawaliwa na mgodi. Nadhani mpaka Kalo wamechimba ndani ya shamba langu.
Hapa Waziri Biteko anatoa maelekezo kwa mwekezaji akisisitiza umuhimu wa kufuata sheria na taratibu za uchimbaji madini.
Ili hawa wawe na adabu, ni lazima wasimame na wao wasimame, tufanye fidia. Tukimaliza kufanya fidia, tujue na mambo mengine yako ndani mle ndani, sisi serikali tunayajua. Tuhakikishe kwamba kuna uwekezaji unakuja wa haki.
Biteko pia anaonya baadhi ya Watanzania wachache wanaoingia mikataba na wawekezaji wa nje ambao hawafuati taratibu za nchi.
Nirudie kuwapa wito wa Tanzania wote walioko hapa na walioko mbali na hapa, ikiwa mnaingia mikataba na wageni kwenye uchimbaji wa madini, kwenye leseni za uchimbaji mdogo, sheria inawataka mikataba hiyo lazima serikali tuitambue. Huko mkataba ambao wameingia hapa, mkataba huo kwa kuangalia haraka haraka nikiwa hapa mezani, una vifungu vya sheria vinavyokinzana na sheria za nchi hii, hatuwezi tukakubali.
Mkuu wa wilaya Mvomero Mohamed Utali ameahidi kusimamia utekelezaji wa ulipwaji fidia wananchi, huku mwakilishi wa kampuni ya MMC Daniel Agustino akisema watazifanyia kazi changamoto zote zilizojitokeza.
Na tumewaelekeza MMC kwamba jambo la kwanza wanaotakiwa kulifanya ni kushughulikia swala la fidia ya wananchi kwa kushirikiana na mthamini wa halmashauri ya wilaya.
Malalamiko ya wananchi tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa mujibu wa sheria.
Mgodi wa kampuni hiyo ulianza uchimbaji wa madini ya dhahabu tangu mwaka 2015. Ni Monica Liampa, TBC, Morogoro.
Mtazamaji, tunatoka Morogoro na sasa tuelekee Katavi. Tunaambiwa afisa wa maji bonde la Ziwa Rukwa mkoani Katavi, Grace Chitanda, amesema uvamizi katika bonde la mto Katuma umedhibitiwa baada ya watu wasiojulikana kufanya shughuli za kibinadamu kuzunguka bonde hilo kwa muda mrefu.
Akizungumza na TBC, Chitanda amesema hali katika bonde la mto Katuma ni shwari na kwamba jumuiya za watumia maji na wananchi wa vijiji kuzunguka bonde hilo wamechangia kudhibiti uvamizi na uharibifu kando kando ya mito inayotiririsha maji katika bonde la Ziwa Rukwa. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Miaka miwili mfululizo serikali imefanya operesheni ya kuwaondoa wavamizi wa bonde la mto Katuma bila mafanikio. Kuundwa kwa jumuiya za watumiaji maji kuzunguka bonde la mto Katuma kunatajwa kuwa suluhisho la kudumu katika kuwaondoa wavamizi na waharibifu katika bonde hili.
Unakuta jumuiya tunafika hatua tunafanya kazi kama kazi za kwetu. Mwenyekiti ni kama mwenyekiti na kamati yako mna ya kwenu, na serikali wana ya kwao.
Operation ya kusafisha mto mita 60 iache kama ilivyo, watu waache kufanya kazi ya kibinadamu. Watu wanalima nyanya, tole, mahindi, tofali, ovyo ovyo, magari yanauzwa kila siku.
Tukianza kutupiana lawama, nani kafanya nini kafanya nini, hatutapata fike. Ningeomba tuache habari ya kusubiri nani afanye nini. Sisi, mimi nimefanya nini?
Hivyo swala la msuguano kati ya mkulima, mfugaji na jumuiya za watumia maji litapungua sana. Ukiangalia hapo nyuma kulikuwa na msuguano mkubwa sana, na watu waliokuwa wengi walikuwa hawaelewi sheria za kulinda rasilimali za maji.
Afisa maji bonde la Ziwa Rukwa Grace Chitanda amethibitisha kuwa hali ni shwari kuzunguka bonde hili la mto Katuma na kwamba kinachoendelea kwa sasa ni utoaji wa elimu kwa wananchi.
Sasa tuliunda jumuiya za watumia maji na sasa hivi tunaendelea kuzijengea uwezo ili ziweze kutimiza majukumu yake kulingana na kifungu namba 80 cha sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji.
Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Maji imechangia fedha kwa ajili ya uimarishaji na udhibiti wa uharibifu wa rasilimali za maji katika bonde la Ziwa Rukwa.
Rasilimali za maji ambazo tunazo kwenye kinyang'anyiro chetu cha bonde dogo la mto Katuma zinaeleweka wazi umuhimu wake, kwamba moja ni za muhimu sana hasa kwa hifadhi yetu ya Katavi National Park.
Vile tunapata muda wa kuelezana na kukumbushana juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi
Pamoja na jinsi ya kuweza kukabiliana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Zaidi ya wakazi 2,000 wa mji wa Laganga Bilili, tarafa ya Kanadi, wilayani Itilima mkoani Simiyu wameondokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama baada ya kukamilika kwa mradi wa maji ya bomba wa Laganga Bilili uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 900.
Wakizungumza mbele ya timu maalum ya wataalamu wanaofuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo wakiongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango, baadhi ya wakazi wa mji wa Laganga Bilili wameshukuru serikali kwa kuwapatia mradi huo wa maji.
Tunashukuru sana serikali kutuletea maji, tunayapata kwa urahisi. Zamani tulikuwa tukihangaika sana wakina mama kuyafuata mtoni kwa Simiyu, natoka saa 10 ya usiku mpaka saa 3 ya mchana. Kwa sasa hivi wanapata kwa urahisi. Nashukuru sana Rais wetu Magufuli kutuletea maji, mradi wa maji huo.
Nimefurahia sana serikali kutuletea mpango wa maji. Zamani tulikuwa tunahangaika sana maji mpaka muende sijui wapi, lakini sasa hivi hatuhangaiki, tunayapata tu kwa rahisi rahisi tu hapa karibu karibu.
Wa maji wa wilaya ya Itilima, Mhandisi Goodluck Masige amesema kukamilika kwa mradi huo kumefanya kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwenye mji huo kupanda kutoka asilimia 20 za awali hadi kufikia asilimia 100, huku mmoja wa wajumbe wa timu ya kitaifa ya ufuatiliaji wa miradi ya maji katika mikoa ya Simiyu na Mara, Jordan Matonya, akisema nia ya serikali ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa viwango vya juu na kuwanufaisha wananchi.
Pia tumefanikiwa pia kuwavutia maji wananchi kwenye nyumba zao, yani private connection, na private connection zipatazo 55.
Tunachokifanya ni kujaribu kufuatilia hiyo miradi kuona thamani yake na namna gani inaweza kunufaisha wananchi. Lakini pia vile vile zoezi hili linaleta ile hali ya kuonyesha ni kwa namna gani miradi ya serikali inaweza kufuatiliwa katika vipindi na vipindi, kuweza kuangalia changamoto na kuona ni kwa namna gani sasa tunaweza kutanzua hizo changamoto kwa kuweza kuwasilisha masuala katika ngazi zinazohusika.
Na taarifa hiyo inatuhitimishia habari zetu za kitaifa, lakini mtazamaji, katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari pamoja na mitandao mingine ya kijamii Instagram, TBC Habari, pia kuna taarifa zetu huko unaweza kutazama na kutoa.